Jambo la pili, ruhusu kuridhika katika wewe mwenyewe. Maana yake ni kwamba hakikisha maisha yako hayategemei mtoto. Furaha yako haitegemei mtoto kufanikiwa au kufaulu. Hakikisha unaridhika katika wewe mwenyewe mambo unayoyafanya. Kuna muda ambao watu natamani sana watoto wafanye vitu ambavyo ni vya muhimu sana na sisi tupate heshima. Fanya jambo la malezi kama wajibu wako. Heshima yako isitegemee mtoto amekuwa mtu wa namna gani katika jamii. Ukifanya hivyo, kila kitu utakachokifanya kwa mtoto hakitategemea wewe, hakitategemea wewe unajionaje. Kwa usitumie mtoto kama kuinua self esteem yako. Usitumie mtoto kama sehemu ya kuridhika kihisia. Ukifanya hivyo kama wajibu wako, itamsaidia yule mtoto yeye kuishi katika yeye. Utamsaidia yeye mtoto kuishi ndoto zake na kwa yule mtu ambaye anataka awe.